Habari gani mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana Tanasha Donna Oketch leo bwana ameweza kuwekwa kikangoni na Team Zari.
Lakini mdada huyu anaonekanaga hana shari na Team Zari. Hata Zari mimi naamini kabisa, huwa anaamini kabisa yeye hana ugomvi wote na Tanasha Donna Oketch. Au unasemaje?
Yeah, of course.
Yaani Tanasha na Zari the Boss Lady kwanza watu ukiangalia washaikutana labda kwenye ugomvi upi sasa yani? Kwa sababu kipindi kile Diamond anamfuata Tanasha alikuwa ameshaachana kabisa na Zari, Zari ana maisha yake huko na huyu hapa yupo single akabidi amchukue Tanasha. Lakini sasa Tanasha ameshaingizwa kwenye midomo ya Simba ambayo ni Team Zari the Boss Lady, kwanza kumjadili na yeye, kwanza
Unajua Tanasha yeye amejichanganya wapi? Kuungana na Hamisa.
Kuungana na Hamisa, ile jumuiya ya muungano, jumuiya ya Cecilia. Ai, sababu inakuwa hatari sana. Kwa hiyo kuungana na Hamisa alafu ambao ni Hamisa ni adui wa Team Zari, ambao ni adui wa Zari, lakini Zari anasema fresh, ishakamsamehe.
Yaani hicho tu ni adui. Haya fresh.
Lakini timu yake haijawahi kumsamehe.
Ndio bado haijamsamehe.
Sasa hapo ndo nini sasa? Boss kashasamehe, lakini nyie wafanyakazi hamtaki kusamehe. Boss tuachie sisi tucheze naye huyu. Mpaka mwisho. Hatujui sisi na kina nani. Acha mpaka mwisho tumuonyeshe.
Bwana Tanasha baada ya kuonekana ni mtu fulani hivi ambaye sasa hivi anaandika jumbe nyingi sana kwenye akaunti yake ya Instagram kuhusiana na maisha. Lakini vile vile anaandika jumbe nyingi sana kuhusiana na kwamba ni mtu yani kuhusiana na kusamehe samehe.
Okay.
Mungu nipe nguvu ya kuweza kusamehe. Sijui kama huwa hapo ujumbe ameandika weak people revenge, strong people forgive, intelligent people ignore.
Okay.
Unajua zile.
Yep.
Sometimes tena anaweza tu akaandika kwamba bwana ukikaa na yaliyopita moyoni mwako yanakuumiza.
Yanakutesa zaidi.
Ni bora tu ukasamee ukaache yakapita. Kwa hiyo wanaandika jumbe fulani hivi za kusamee samee.
Kwamba
Watu wanajiuliza kwa nini anasamee samee?
kuna kitu gani?
Kwa nini anasamee samee?
Kuna kitu gani ambacho kimetokea?
Why anasamee samee? Sasa Team Zari bwana amemweka kikangoni
Kwamba huenda kinachoendelea kule anakiona South Africa, kinachoendelea ni hiki na hiki.
ndio sababu.
Sasa amebidi aposti ile ujumbe ya kwamba watu ambao sio imara, watu wadhaifu huwa wanalipiza, unaona? Lakini watu ambao kidogo watu ambao ni imara wanakuwaga na wanasamehe, lakini wenye akili hupuuza vitu.
Wanasamehe.
Kwa na yeye kwa maana yake anachokiona kule South Africa, kwa sababu ana akili nyingi sana, kwa sababu pale kwenye akili amepaka amepigia kamstari. Kwamba anaamua kupuuzia, kuyapotezea, hayana maana yote.
Kweli. Kwamba yeye ni mtu muelewa.
Mwenye akili zake ni
Mtu mwenye akili nyingi.
Okay.
Kwamba mtu kama huyo basi waga ni mtu wa kupuuzia. Sasa Team Zari bwana akachukua huo ujumbe na kuja na kuposti, alafu na kusema kwamba another motivational speaker in town.
Tanasha Donna Oketch.
Sasa hivi hao wasichana kiukweli nawaonea huruma sana. Wanaumia mno but wana pretend kwamba wanaumia,
Kwa wanachokiona kule South Africa kinawaumiza, lakini wanaamua tu kujikaza.
wanaamua kujikaza. Kwa sababu kwamba motivational quotes on another level. In fact hawa watu wanaumia mno.
Jamani, muache sasa. Kama ushajua wanaumia bado mnawashambulia.
Unataka wewe.
Mkisikia amekufa kwa sababu ya msongo wa mawazo mtafurahi?
Wakati maandiko matakatifu yanakuambia nyamaza pale ambapo unaona utakachokiongea kinaumiza mwenzako.
Kinamuumiza mwenzako ya. Kwa hiyo sasa wanaendelea kuandama hivi, kuwataki wakina Tanasha, Hamisa. Unajua kwamba sometimes stress zinaua. Mtu anakufa kwa sababu ya msongo wa mawazo. Mtu ana maneno yanamzidia, anaamua kuingia ndani kujipiga kitanzi. Sasa utafurahi kusikia kwamba Tanasha tupo naye duniani na akaandika ujumbe kwamba nimekufa kwa sababu ya maneno ya watu.
Kwa ajili yako.
Na wewe unajua sasa mimi nilikuwa namuongea. Kwa hiyo sometimes muache tu wa enjoy maisha yao jamani. Sio vizuri.
Sasa kwamba Tanasha stay on the corner. Umejirahisisha kwa Diamond na kuhama Kenya ukahamia Tanzania kisa pesa na umaarufu. Ona sasa yanayokutokea.
Kwamba aliwasaliti wa Kenya. Aliwasaliti wa Kenya kabla aje Bongo. Sasa imeandikwa hiyo. Mwanamke atamfuata mwanaume. Sasa hata kama anatoka China. Wewe Sara kutoka Italy unaongelea Tanasha kutoka hapo Kenya. Sara Italy kule anakuja kumfuata Konde Boy, Ikomi bana. Leo hii wapi na wapi? Kwa maana yake msimlaumu. Alikuja sababu alikuja kutimiza maandiko.
Huyu hapa anasema kwamba huyo dada inabidi ajionee aibu mwenyewe.
Da, I say serious, anahitaji msaada wa advisor.
Nani huyo?
Mshauri.
Tanasha.
Anahitaji mshauri
Kwa hiyo Tanasha manake kuna kitu na wenyewe wamekiona tofauti eh?
kwamba ili aweze kujua jinsi gani ya kubehave anytime pale ambapo Diamond atakuwa na Zari.
Ili aweze kujikaza yani kwamba fresh au ama namna. Kwa maana yake hizo jumbe inakuwa zina maana yake, lakini huwezi kuandika jumbe afu haina maana.
Ingesema kwamba madam matangazo naona amechanganyikiwa, yuko obvious. Madam Tanasha anapenda matangazo.
Si ndio yeye si ndio anatangazaga mara dawa mara yeye si nguo.
Kwani Hamisa aga tangazie?
Yeye nguo kule hapo matangazo ni nini?
Oh, kwani zile dawa kanisani?
Hata yeye sio anasema kwamba walimuuliza kwamba siku hizi unapata wapi hela ya matumizi kwa sababu hauna shows, hauna nini. Akasema kwamba akasema endorsement nini ndo kidogo zinaweka mjini ya kwa ndo zinakuwa napata kidogo hela kula nini, maisha yanaendelea kama kawaida.
Una matangazo yani. Tangazo
Yeah.
Diamond pia yuko.
Diamond yes, Diamond hela yake ndo kwa ratiba. Kwa sababu sio kwamba tu ni nini toa tu pesa. Nilikupa wiki iliyopita milioni 2, nikakwambia mpaka miezi 3 mbele. Imeshaje mtoto mdogo kama anakulaje hizo pesa zote hizo milioni 2? Kama za nguo nitatuma hela ya nguo.
Makuta yanahesabiwa kabisa.
Ya waweza kawa anatoa tu hela kwamba tu ni kutoa tu anatoa, sio unajua zile sometimes unaweza kawa kama anampenda labda mama mtoto anaweza kawa anatoa toa tu kwamba na yeye na wewe utatumia. Lakini kama ni za mtoto tu kwamba ni child support, kwa hiyo zinaenda kwa hesabu. Zinaenda kwa hesabu. Kwa hiyo shilingi ngapi na inahitaji shilingi ngapi, ni kutumia shilingi ngapi kipindi kile ulinitumia milioni 2, basi hapo nakutumia tena milioni 1. I push push kama miezi kadhaa hivi nita check tena baadaye.
Pia mwingine anasema kwamba papa kafuta video zake zote na picha zote za NJ, inauma mno. Kwa sababu kwamba ako na sababu yake ya kuzifuta, tunajua tuko mbeleni. Huyu mwingine anasema kwamba Diamond atamchezea Zari anavyotaka na atakwenda Kenya atafanya haya haya. Anachokitafuta ni kuwadhalilisha watu, ana uwezo wa kuachana na kurudiana. Anasema yani hao wanawake ndo wanampenda yeye, ila yeye hana mapenzi nao.
Okay.
Comment za watu hapa ni nyingi. Huyu hapa akaja akasema kwamba Zari sio mjinga kama ambavyo namdhania. Kumbuka aliachana na Ivan, ila waliendelea kuwasiliana na kushirikiana kama kawaida. Baada ya kugombana na Diamond aliweza kukaa miaka 2 bila kuonana wala kuwasiliana na Diamond. Huyu akasema correct. Akasema kwamba ni wajinga sasa, kwamba ni mjinga. Sasa kama ana mahusiano mengine kama alivyosema alivyotoka huko Tanzania, mbona leo tunayaona tena haya mitandaoni akiwa yeye pamoja na Diamond? Au hayakuwa mahusiano, ni rusha roho tu. Ona Diamond anavyojivinjari kwa Zari. Anasema jinsi alivyo kwamba jinsi alivyomshikilia haujui anapa kwamba haujui anapani fanya nini, sijui anapafanya nini, sijui ana maana gani. Lakini huyu hapa anamaanisha kwamba Zari kama yuko na mahusiano mengine, Diamond hawezi kujivinjari hivyo, hawezi kugaragara hivyo.
Hivyo, okay. Of course.
Unaona bwana. Bwana, weka comment yako hapo chini, nasi tutapita nao na tukuletea tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.